Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Ebana mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani. Natumaini ubuheri wa afya, unaendelea vema kabisa na shughuli zako za kila siku. Moja kwa moja tukaangazie katika habari za siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tunakujia na taarifa kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club, na hii ni baada ya rais wa heshima wa klabu hiyo Mo Dewji kusema kuwa anahitaji mabadiliko makubwa katika kikosi hicho ili kuweza kujihakikishia kufanya vizuri katika msimu unaokuja wa 2024 2025. Hivyo basi rais huyo ameweza kusihi uongozi wa klabu ya Simba ambao upo chini yake kuanzia kwa mwenyekiti na bodi nyingine ya wakurugenzi kwa kusema kuwa anahitaji uongozi uweze kutafuta wachezaji waliokuwa na uwezo mkubwa na ubora mzuri ambao wataweza kuitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa manufaa makubwa ili kuweza kufanya Simba Sports Club kurudi katika hali yake iliyokuwa nayo hapo zamani, kwa sababu tukitazama katika klabu ya Simba Sports Club ni msimu wa tatu mfululizo bila kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC Premier League ama ligi ya ndani, hivyo kuishia kuchukua ligi ya Muungano pamoja na kombe la ngao ya jamii ama ngao ya hisani. Hivyo basi Mo Dewji ameweza kupendekeza majina kadhaa ama timu ambazo kikosi cha Simba kinaweza kwenda kutafuta wachezaji, na timu hizo ni kama ASEC Mimosas ama Zulu ya kutokea huko South Africa, lakini pia Kaizer Chiefs ya kutokea huko South Africa na nchi nyingine kama Morocco pamoja na Benin. Lakini pia kwa baadhi ya tetesi mbalimbali ni kwamba kikosi hicho cha Simba kimeweza kunasa ama kipo njiani kunasa saini ya kipa wa timu ya Amazulu anayekwenda kwa jina la Loveli, ambaye ni kipa mwenye uwezo mkubwa, kipa mwenye status kubwa katika ligi ya South Africa, ambaye ameweza kufanya makubwa na ameweza kuwa kipa bora wa mwezi mara kadhaa katika ligi ya PSL huko nchini South Africa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anawindwa na Simba Sports Club anatokea katika klabu ya Orlando Pirates, mchezaji anayekwenda kwa jina la Lebohile la Tomo, winga huyu mwenye machachari ambaye akiweza kujiunga katika klabu ya Simba ataweza kuwa na formation nzuri yeye pamoja na Kibu Dennis. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anawindwa na kikosi cha Simba Sports Club ni kutokea katika klabu ya Kaizer Chiefs, mchezaji anayekwenda kwa jina la Sithebe. Lakini pia kikosi ama uongozi wa Simba bado umebaki katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs na kutaka saini za wachezaji wasiopungua watatu akiwepo Solomons pamoja na Masimango ambaye ni kapteni wa kikosi hicho, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa katika ligi ya PSL ama ligi ya South Africa. Lakini pia mchezaji mwingine ni kutokea katika klabu ya Orlando Pirates anayekwenda kwa jina la Mabasa ambaye ni top scorer wa ligi ya PSL ama South Africa akiwa na mabao 15, na hapo bado ligi haijaweza kumalizika, hivyo anaweza akapachika mabao mengi zaidi katika ligi hiyo. Lakini kwa ndani Tanzania, kikosi cha Simba Sports Club kwa tetesi mbalimbali ni kwamba kinahitaji saini ya mchezaji Feisal Salum Feitoto aliyekuwa mchezaji wa Simba, mchezaji wa timu ya Young African, hivyo Kikosi cha Simba kinahitaji saini ya mchezaji huyo ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya wana lambalamba Azam FC. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kutokana na habari hii ya Mo Dewji kutaka uongozi wa Simba uweze kutafuta wachezaji wenye sifa kubwa na wenye ubora uliokuwa mzuri ambao wanaweza wakaitumikia klabu hiyo kwa hali na mali na kuweza kujihakikishia ushindi na kujihakikishia mafanikio yaliyokuwa makubwa katika msimu unaokuja wa 2024 2025. Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka una akihitaji, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hususa ni kwa wakati huu ambao vilabu vingi barani Afrika pamoja na Tanzania vinaelekea katika usajili wa kutafuta wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu. Asante kwa muda wako na utazamaji wako. Karibu katika chaneli ya Semaji la CAF TV. Asante sana.